Amen. Grace to you, neema iwe kwako ndugu mtazamaji wa kipindi hichi kizuri kabisa cha Dilemma, ikiwa katika sehemu ya pili. This is Prophet JMusa Meizon. Karibu sana. Bila kupoteza muda, katika sehemu ya pili tunaenda kuchukua kusoma kutoka katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati kuanzia wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili mlango ule wa kwanza kuanzia ule mstari wa 7. Mambo ya Nyakati wa pili, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, mlango wa kwanza mstari wa 7. Biblia inasema hivi: usiku ule akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, E Bwana Mungu, nalimiakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia, mlango wa mstari wa 11, akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukuhitaji mali wala utajiri wala utukufu wala maisha ya wahukumiao wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo. Amen. Najua kabisa hii sio habari mpya kwenye masikio yako na umeshawahi kusoma habari za Sulemani mfalme. Lakini leo katika kipindi hiki cha Dilemma sehemu ya pili, nataka nikukumbushe jambo la msingi ambalo ndani yake kunaweza kuwa kuna mchanganyiko wa vitu mbalimbali. Ukisoma huu mstari, hii mistari, unaona kwamba Sulemani anapata kukutana na Mungu kwa namna ambayo Mungu anampa nafasi ya yeye kuchagua kitu chochote ambacho angemtaka Bwana ampatie. Lakini katika nafasi hiyo Sulemani anachagua kitu ambacho hakijajikita katika kumnufaisha yeye tu, hakijajikita katika kumpa furaha yeye tu. Anasema, nipe busara na hekima ili niwahukumu watu wako. Sikiliza Mungu anachomwambia. Anamwambia kwa kuwa haukutaka maisha marefu. Hichi ni kitu ambacho kingemnufaisha zaidi yeye. Haukutaka mali nyingi, wala haukudai uhai wa adui zako. Nataka nikwambie hivi, unafahamu kwamba Wakristo leo, dunia ya leo, hivi ndivyo vitu ambavyo tunapopata nafasi kuomba kwa Mungu, hivi ndio vitu ambavyo tunavipaga kipaumbele. Kila mara unapokuta Mkristo kaingia kwenye maombi ya kufunga binafsi, ameingia mahali pake pasiri kuomba, kama hataomba mali, kama hataomba ajira, kama hataomba Mungu amkumbuke katika uchumi wake, basi ataomba juu ya maadui zake walioinuka juu yake. Kama hataomba hicho, ataomba juu ya uzima, afya yake. Ni wapi ambapo tunakosea? Na sisi wengi tunaona tuko sahihi kwamba kila mara tunajikita katika kuhitaji Mungu atupe vitu ambavyo vitatunufaisha sisi. Sasa katika Dilemma leo, lengo langu si kukutaarifu au kukukumbusha juu ya kuweka kipaumbele vitu ambavyo vinanufaisha watu wa Mungu, vinanufaisha kazi ya Mungu na sio wewe, bali ni katika hali ya kwamba Mungu alijua kitu sahihi ambacho kingemfaa Sulemani. Na ukiangalia hata baada ya Sulemani kuomba hekima na busara, Mungu alimpa na utajiri. Mungu alijua Sulemani anataka nini. Lakini hata Mungu mwenyewe kabla ya kumpa Sulemani kile ambacho alikuwa anajua Sulemani anakihitaji, alitaka Sulemani afanye maamuzi, achague katika mambo mengi, achague. Kwa tunarudi kwenye eneo lile lile la dilema, kuto kujua ni nini ambacho ningemwambia Mungu sasa hivi nahitaji. Kama Mungu angesema nataka nikupe kitu kimoja sasa hivi, wangapi wasingesema pesa? Wangapi wasingesema utajiri? Wangapi wangesema Bwana nipe moyo ambao utaweza kusimama katika wito ulionipa, ili niwaokoe watu wako, ili niwaguse watu wako ambao umenituma kwao. Wangapi katika dunia leo, katika kanisa la leo, katika Ukristo wa leo? Ibada iliyopita ya Jumatano, Mungu alifanya kitu kimoja cha ajabu kwenye ibada hiyo. Tulipata mgeni ambaye alihudhuria mara ya kwanza, na baada ya kufundisha neno nikaa nikimpa unabii. Katika kumpa unabii, ukiangalia hiyo clip unaweza ukaiona hapo tumekuwekea. Nilivyokuwa nazungumza naye, baada ya kujua kutaja haja ya moyo wako na kujua kile ambacho anakifanya, nilimuuliza swali moja ambalo ni Roho Mtakatifu ndo alikuwa ananipa maelekezo nimuulize. Nikamwambia, unataka nini? Unataka pesa ili karama yako ya uimbaji iende mbele, ama unataka nini? Tukio fulani. Akanijibu kitu kimoja, akasema naomba Mungu anipe uwezo wa kufanya kile ambacho amenituma nifanye.
Mungu anipe kwanza uwezo wa kufanya kitu ambacho nahitaji kukifanya.
Piga makofi. Haleluya.
Ona kwenye hiyo clip niliguswa, nilifurahishwa na jibu la huyu kijana. Na pale ndipo Roho Mtakatifu akaniambia hata lile ambalo analihitaji ambalo nilikuwa najua liko pia moyoni mwake, kwa sababu ya kile ambacho anataka kufanya, nitampa, nitamuinua. Ndio unaona sasa namaliza unabii wangu, namaliza namwambia hata kabla ya mwaka kuisha kuna hichi kitatokea. Kwa ujasiri wa mimi kutamka vile unafuatana na hichi. Kwa hiyo kwenye unabii kumbe huwa tunakuwa na hatua. Mungu anakuelekeza uongee nini. Kwa akanielekeza sema muulize huyu mtu anataka nini. Inaonekana kama vile Mungu anapenda kukutana na binadamu akiwa sehemu ya dilema. Kama tulivyosema, dilema tunamaanisha mahali ambapo inaweza ikawa ngumu wewe kuchagua kipi unataka. Sasa kwenye eneo hilo utamsikiliza Mungu? Utampa Mungu kipaumbele? Inawezekana unamtazama alafu unasema hili jambo ni la muhimu namna hii, kwamba kuchagua kwangu ni kwa muhimu mpaka Mungu afanye hivyo. Yes, ni kwa muhimu sana. Ndio maana Mungu anapomfuata Sulemani alimpa kwanza kuchagua. Akasema chagua nikupe nini. Mungu huyo alimfuata Hezekia, mfalme Hezekia, akamwambia leo chagua nikupe nini. Ni kama Mungu anapenda kuangalia nguvu ya watoto wake kuchagua, kufanya maamuzi. Nisikilize, nikupe mfano ili ujue umuhimu na nguvu ya maamuzi. Mnamo mwaka 1918 mwezi wa 9, yani Septemba, tarehe za 28, 23 hadi 28 kama nakumbuka vizuri, kulikuwa na vita katika nchi za Ulaya, na hicho ndio kipindi cha vita ya kwanza ya dunia. Katika majira hayo ambapo vita ilikuwa imepamba moto, Waingereza wako kwenye vita, Britain people, British people, Wajerumani wako kwenye vita. Kuna shujaa mmoja ambaye alikumbukwa sana katika vita ya kwanza ya dunia na alipewa tuzo nyingi.
Kwa ukomando wake, kwa matendo yake ya kishujaa, ambaye kwa jina anaitwa Henry Tendi. Henry Tendi akiwa kwenye vita, asubuhi moja akiwa ameamka kwenye majukumu yake ya vita, maana kukiwa na vita pia kuna mgawanyo wa jeshi, wanagawana post. Unakuta hawa wakiwa wako front wanapigana, hawa wana draw back, wanaenda kulinda senta yao, ambayo hiyo ndo wanaweza wakapata muda hata kugawa vyakula, kuhudumia wanajeshi ambao wameumia. Sasa wakiwa kwenye mgawano huo, siku hiyo asubuhi, majira yalikuwa ni kama ya asubuhi, akiwa kwenye hali sasa, amekaa kwenye kituo chake na silaha yake, amka siku ya vita, amekaa, tunasema trench, Kiingereza wanaziita trench, wanakuwa wameweka kama magunia hivi, wameyapanga, amekaa, wamechimbia chini vitani. Watu wanaofahamu mambo ya vita wanaelewa. Amekaa pale, ameweka silaha yake, amegeuzia huko. Majeshi ya maadui zao ambao walikuwa Wajerumani yalikuwa yamepigwa, walikuwa wameshawapiga sana adui zao. Kwa hiyo asilimia kubwa ya maadui yao walikuwa wamesalenda, wengi wamejeruhiwa. Katika asubuhi ile, hii ni simulizi lililotambaa sana kule, lililokuwa maarufu sana kule, akiwa ameweka silaha yake amegeuzia upande wa maadui ili kulinda, akiwa kwenye trench, anaona mtu anatokea kwa mbali akiwa anatembea mwendo ambao anaonekana amejeruhiwa, anakuja kwake, anatembea. Sasa akasema nisichukue maamuzi ya kumpiga risasi kabla ya kujua, yamkini ni mwenzetu. Akawa ameiweka silaha, kavuta pumzi kwamba yule mtu akifanya lolote ambalo silo, akijaribu kama kuonyesha kumbe ana silaha, anamshuti. Kwa amekaa attentive, anamsubiri, na ni asubuhi ambayo ina ukungu na moshi wa mabomu umesambaa, kwa hiyo bado hamuoni vizuri. Yule mtu anazidi kuja karibu, anakuja karibu. Alipofika ametoka kwenye ule moshi, sasa amesogeleana, umbali ni mfupi. Yule mtu akainua kichwa chake akaona Henry Tendi akiwa amemgeuzia silaha yake, akawa na sura ya kukata tamaa sana, akawa na sura ya kwamba yamkini ndo kifo chake kimefika. Henry akagundua huyu ni mwanajeshi wa Wajerumani, ni mwanajeshi wa maadui zao, lakini alipomwangalia akaona hana silaha na alikuwa amejeruhiwa, ametembea katika namna ambayo anaonekana amepigwa tayari. Kwa hiyo ni kama anachechemea tu, anatafuta wapi anaweza akapata msaada. Maamuzi aliyofanya Henry ya kwake binafsi, ndicho ambacho nataka ukielewe sasa. Akaamua asimpige risasi yule mwanajeshi, akaanza kurudi nyuma, akainamisha kichwa kuonyesha anamshukuru, akamuitikia, alafu akageuka akarudi alikotoka, akijua kumbe huku wako maadui, nimepata tu msamaha kwa huyu mwanajeshi. Kwa akamsamehe yule, akaingia akapotelea kwenye moshi akaondoka. Baada ya miaka 20 huyu mwanajeshi aliyesamehewa ambaye alirudi akaingia kwenye moshi akatoa kauli katika nchi ya Ujerumani, akasema miaka 20 iliyopita kuna mwanajeshi alinisamehe kwenye vita, ndio maana leo niko hapa. Maneno haya huyu mwanajeshi anaongea sasa hivi ambaye alisamehewa, ikatokea kumbe alikuwa ni Adolf Hitler. Kwa Henry Tendi alimsamehe Adolf Hitler, ambaye Adolf Hitler ndio chanzo na sababu ya vita ya pili duniani. Ndiye aliyewaua Wayahudi zaidi ya milioni 6 na ndiye aliyekuwa dikteta wa Ujerumani ambaye aliendesha Ujerumani katika ideology mbili, mojawapo katika kuamini kutawala, kuteka ardhi na kutanua nchi ya Ujerumani. Ya pili kuamini kwamba race au jamii ya Wajerumani ndiyo jamii kuu zaidi, ni race, taifa la watu ambao wako juu ya binadamu wengine wote, kwa ubaguzi wa kimakabila. Alikuwa na ubaguzi Hitler. Kwa hiyo Henry Tendi amehusika katika kuwa sababu ya vita ya pili dunia, kwa sababu alimsamehe mtu ambaye alikuja kuwa sababu kubwa ya vita ya pili duniani na vifo vya watu wengi. Kwa hiyo Henry Tendi alimsamehe adui mmoja, alifanya maamuzi yake binafsi moja yakagharimu watu zaidi ya milioni 10 kufa. Huo ndo ukweli. Asubuhi siku hiyo ambayo huyu mwanajeshi Hitler sasa alitoa hii kauli kwamba nilisamehewa na mwanajeshi mmoja, ndio maana leo niko hapa, nilijua nitakufa ule usiku.
Taarifa za habari zikaandika kwenye magazeti, mwanajeshi aliyemsamehe Hitler. Kama leo angesikia yule Henry Tendi, angeshika kichwa akasema, kumbe ningempiga yule. Lakini maamuzi yake. Kuna maamuzi kwenye maisha yako unaweza ukajua umeamua ni kitu kidogo, lakini watoto wako watakuja kubeba huo mzigo. Uzao wako yamkini watakuja kuteseka kwa kosa ulilofanya wewe. Hiyo ndo umuhimu wa kujua kufanya maamuzi sahihi, umuhimu wa kujua uchukue uelekeo gani unapokuwa dilema. Kuna watu umechukua maamuzi haraka, ukasema nina uwezo wa kuwa na mtu mwingine bora zaidi yako, ukachukua maamuzi kwa kuangalia ubinafsi wako, ukaachana na mtu fulani, ukaachana na rafiki fulani, ukaachana na kanisa fulani, ukaishia kugharimu uzao wako, ukaishia kugharimu watoto wako, kwa sababu ukaenda kuwa na mtu ambaye akaja kuwa mke mbaya kwa watoto wako, mama mbaya kwa watoto wako, au baba mbaya kwa familia yako, kwa sababu ya kiburi na maamuzi yasiyo sahihi. Sulemani akasema, nipe hekima na busara. Kuna nguvu, kuna umuhimu, kuna matokeo baada ya maamuzi, baada ya kuwa kwenye dilema. Unataka nikwambie chochote kwenye maisha yako ambacho unakiamua, kila mara unapojikuta huko kwenye mazingira ambayo unasema sijui nifanye hichi kitu ama nisifanye, kuwa makini sana, usikurupuke ukaamua kwa kujiangalia wewe. Kumbuka, inawezekana ukafanya maamuzi kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya huduma na kwa ajili ya watu wengi ambao wanaweza wakawa wako nyuma yako na wewe hujui. Kwa ni mambo ya msingi sana kuzingatia. Hivyo leo nataka nikuache katika hilo, nikukumbushe kwamba jitahidi kuwa mtu ambaye unachukua maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Usiape wepesi maamuzi unayochukulia. Mwingine anaweza akaamka tu akasema leo sijisikii tu kwenda kanisani. Usichukulie kitu cha kawaida, ni hatari. Hili ndio tatizo, tunachukua kawaida. Ukaamka tu ukasema leo sijisikii kupigia simu mtu fulani, kumpigia mamangu simu. Usiseme sijisikii, kuna matokeo. Je, leo nifanye kitu fulani ama nifanye kitu fulani? Usichukue maamuzi kwa kuchukulia kitu wepesi. Haleluya. Maamuzi yako yana matokeo. Inawezekana matokeo usiyaone wewe ukawa haupo, lakini watayaona ambao walikuwa nyuma yako, ambao watakuja kuwa nyuma yako. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo nataka nikutamkie neno. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila mpango ambao ulikuwa mbele yako, ambao ulikuwa unasubiri mpaka ufanye maamuzi, ulikuwa mpango ili ufanikiwe, ni mpaka uamue kufanya maamuzi fulani. Kwa jina la Yesu, usifanye maamuzi yatakayo kugharimu wewe na uzao wako, maamuzi ambayo yatagharimu wewe na wale wote ambao wametumwa kwa ajili yako, wametumwa wakufuate. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fanya maamuzi yaliyo sahihi. Ondoka kwenye dilema yako kwa kufuata mwelekeo ulio sahihi. In the mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Tukutane tena sehemu ya tatu Jumamosi ijayo katika kipindi hiki cha Dilemma. Thank you so much.